Fadhili za Bwana nitaziimba milele. Kwa kinywa changu nitavijulisha vizazi vyote uaminifu wako. Maana nimesema fadhili zitajengwa milele. Katika mbingu utauthibitisha uaminifu wako. Nimefanya agano na mteule wangu, nimemwapia Daudi mtumishi wangu. Wazao wako nitawafanya imara milele. Nitakijenga kiti chako cha enzi hata milele. Yeye ataniita, wewe Baba yangu, Mungu wangu na mwamba wa wokovu wangu. Hata milele nitamwekea fadhili zangu, na agano langu nitalifanya amini kwake.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria, bali kwa haki iliyohesabiwa kwa imani. Kwa hiyo alitoka kwa imani iwe njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wake wote, si kwa wale wa Torati tu, ila kwa wale wa imani. Aliye baba yetu sote, kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi, mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini na kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Kwa hiyo alihesabiwa kwake kuwa ni haki. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yakobo alimzaa Yusufu mumewe Mariamu, aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe. Neno la Bwana.